Usajili wa wachezaji, transfer ambayo imekuwa ikifanyika kuanzia mwanzoni wa mwezi jana, mwezi wa 7, utaizungumzia vipi? Kufikia sasa iko vipi?
Transfer window sijaona kama kuna timu ambaye ya Uingereza ambaye imeweza kuleta makali ama wachezaji ambaye pia kwa kweli wanapigiwa gumzo sana na wengi ambaye ni mashabiki. Lakini nazungumzia kuhusu Hispania, timu ya Real Madrid ambaye pia ndo ameweza kufanya sajili kuu, sajili bora kabisa, sajili kubwa kabisa ikilinganishwa na hizi sajili zingine, kuweza kumleta Kylian Mbappe katika kikosi cha Real Madrid, huenda ikawa basi ni boost kwa kikosi. Walikuwa wanakosa mshambuliaji, na iwapo watapata Kylian Mbappe, basi kuweza kutumia zile system na mbinu na kukumbatiana na wachezaji wengine kama vile Rodrigo, wachezaji kama vile Vinicius Junior, basi mambo huenda yakabadilika na Real Madrid kuweza kupata makali katika safu ya ushambulizi. Upande mwingine Uingereza sijapata kuweza kuona makali kwa sababu timu zingine za Uingereza zimeweza kufanya usajili, lakini si zile usajili ambazo ni za tishio ambazo tulikuwa tunatarajia. Labda huenda dakika za mwisho mwisho ndio timu zinasubiria kuweza kufanya usajili, na zingine pia labda zinatokana na ile bei ya wachezaji, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wanazidi kupanda juu, wachezaji wengine wadogo ni vinda wanapiga shughuli, na hiyo inasababisha labda zile market yao kuweza kupanda kutokana na zile pesa zao ambazo wangependa kuweza kusajiliwa naye. Licha ya kuwa tumesikia fununu kwamba Kevin De Bruyne anaondoka katika kikosi cha Manchester City na kuweza kujiunga na timu za Uarabuni kule kwenda kutafuta sasa pesa za uzeni ule, na utaona kwamba sasa hivi ni gumzo kwamba Pep Guardiola lazima aweze kufanya kila namna kuweza kujaza ile pengo, kwa sababu mchezaji kama vile De Bruyne amekuwa ni mchezaji ambaye ametumika kweli kweli kuweza kuleta mageuzi na kuchangia pakubwa katika timu ya Man City kuweza kubeba taji ya ligi ya Uingereza msimu kadhaa, na pia vile vile kuweza kubeba taji ya Champions League kwa mara ya kwanza katika historia. Na hiyo ni kumaanisha kwamba hiyo pengo ambayo De Bruyne ataacha itakuwa na swali kuu na itakuwa na kitendawili ambaye labda Pep Guardiola atatumia kuweza kuitegua, kwa sababu iko na changamoto si haba. Tumesikia fununu, ruma ziko kwamba mchezaji kama vile Dani Olmo anahitajika kuja katika kikosi kuweza kushirikiana na Rodri, kwa sababu ni wa Hispania na waliweza kufanya vizuri katika timu ya taifa ya Euro. Na pia vile vile nimesikia fununu kwamba huenda labda ni gumzo tu kwamba labda Musiala sijui kama wataweza bei yake na mambo kama hayo, lakini kufikia kiatu cha De Bruyne itachukua muda, lakini iwapo wataleta vijana wadogo basi huenda mchezo wao utaweza kuleta mageuzi na labda ile gap ambayo De Bruyne ataacha iwapo ataondoka haitaonekana. Na kikosi cha Manchester wameweza kupiga usajili wa wachezaji kadhaa ambaye pia tumeweza kuona, lakini bado nahisi kwamba mkufunzi ni ule ule Ten Hag. Kwa hivyo tusubiri tuweze kuona iwapo kutakuwa na mageuzi, lakini cha msingi zaidi safu ya kiungo cha kati mkabaji iko na kazi. Casemiro sasa imekuwa mzito, umri imeenda, kwa hivyo ni challenge. Kwa hivyo wanafaa kupigia upato sana kuweza kuona ni vipi wataweza kubana mchezo kwa kuweza kuleta mchezaji wa akiba ambaye ni bora. Safu ya ulinzi Rafael Varane kaondoka na mambo mengi, basi kumaanisha kwamba Martinez pia ndio huyo jeraha kila wakati, Luke Shaw jeraha. Kwa hivyo inabidi sasa waweze pia kufanya namna ya kuweza kuboresha hali ya ulinzi ili kuweza kuona timu yao itaweza kuboreka zaidi katika msimu huu. Chelsea wamekuwa wachezaji na timu kubwa. Uliona pia Marc Cucurella alifanya vyema kabisa katika timu ya Uhispania licha kwa alikuwa anapigiwa gumzo kwamba hakuna chochote anasaidia, lakini ile kazi alifanyia timu ya taifa ya Uhispania katika safu ya ulinzi ubavu wa kushoto, basi kazi ilikuwa ni mzuri kabisa, kumaanisha kwamba msimu ujao tuogope Chelsea kwa sababu ile kasi ambayo wanakuja naye labda huenda kutumia tu wale wachezaji, labda kutakuwa na mageuzi ambayo pia huenda itakuwa ndio tishio kwa timu nyingi ya Uingereza msimu ujao. Yes.
Na pia lazima tuizungumzie pia klabu ya Arsenal ambayo hatujaona zaidi pale sokoni. Imekuwa kizungumzo kwamba klabu ya Arsenal hawana fedha na wanategemea zaidi akademia yao. Klabu ya Arsenal wanafaa kufanya nini? Misimu miwili wakiweza kupokonywa taji mdomoni bana. Wafanye nini vijana wale wa
Mi nasema kwamba transition ilikuwa mzuri. Ukiangalia ujio wa Mikel Arteta katika kikosi imeweza kuleta mageuzi na kuweza kuleta labda fikra kwamba tunaelekea sasa kwa ile taji. Na cha msingi zaidi Arsenal wanakosa mshambuliaji ambaye ni namba 9.
False nine ambaye ni mchezaji wa kutegemewa katika kuweza kufunga magoli. Wanatumia mchezaji kama vile Kai Havertz kutoka Chelsea ambaye nitasema kwamba namuhesabu kama mchezaji wa kiungo kwa sababu hiyo nafasi si yeye anapaswa kuweza kuwa, lakini kwa sababu ya kukosa mshambuliaji imekuwa ni hivyo. Kwa sasa Arteta anafaa kufocus sana na mshambuliaji ili kuweza kuboresha hali, kwa sababu safu ya kiungo ukiangalia ulinzi iko sawa. Kwa hivyo cha msingi zaidi ni kupata namba 9 mzuri ambaye akipata ball kutoka kwa safu ya kiungo huenda akaleta mageuzi.
Wako wazuri.
Hakuna wachezaji wazuri, ukiangalia mchezaji kama vile Martin Odegaard, mchezaji kama vile Declan Rice na Thomas Partey, wachezaji wazuri. Bukayo Saka akija katika mstatili na kuweza kufanya vitu vyake, huenda akileta zile pasi na kupata striker ambaye anajua maana ya kuweza kufunga goli ama kucheka na nyavu, basi huenda Arsenal wakaweza kufika mahali ambayo inahitajika. Kwa hivyo cha msingi zaidi ni ushambulizi ndio inahitajika katika kikosi cha Arsenal.
Kati ya Ivan Toney na mchezaji ambaye anachezea pale klabu ya Napoli ambaye pia anazungumziwa zaidi kuingia kwake pale kocha Antonio Conte, namzungumzia vijana wa nyumbani Victor Osimhen. Kati ya Osimhen na Ivan Toney, Arsenal wanafaa wachukue nani pale?
Kutokana na ile strength, unajua ukiangalia mshambuliaji unahitaji strength, mchezaji ambaye ana nguvu na jitu ambaye kwa kweli atasumbua wale wachezaji wa safu ya ulinzi. Basi inakuwa ni vyema kabisa. Ivan Toney amecheza timu ya Uingereza, amepiga shughuli katika klabu ya Uingereza. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kidogo ana uzoefu na anafahamu kabisa namna na system, amepiga shughuli na hawa, na inakuwa ni vigumu, lakini ukipata timu mshambuliaji mzuri, Arsenal kwangu mimi wakimchukua hata mchezaji kama vile Victor Osimhen itasaidia pakubwa, kwa sababu Osimhen kimo kiko ni mchezaji ambaye amekula kashiba na shughuli za ushambulizi anazielewa. Kwa hivyo akipata zile pasi nyirizi, pasi mpevu kabisa kutoka kwa Odegaard, wachezaji kama vile Declan Rice, basi huenda akaleta kuboresha safu ya ushambulizi na kuweza kuleta makuu katika safu ya ushambulizi ya klabu hii ya Arsenal.
Kufanya makuu.
Yeah.
Na kwa basi ni mambo mazuri tena zaidi, tunazidi kuzungumza naye mchanganuzi wa masuala ya soka ambaye pia ni mchezaji. Namzungumzia Gedos ambaye anazidi kutufafanulia zaidi na kutuchanganulia zaidi kuhusiana na masuala ya soka ambayo anazidi kufanyika na matukio yanafanyika soa nchini Kenya pia katika bara Ulaya. Mazungumzo ya soka ama michezo hawezi kuimaliza na siku moja kaka. Kwa hivyo tutaweza kuita siku nyingine ili tuzidi kufanya haya mazungumzo, na pia tunaomba pia kaunti yetu hii ambayo tunafanyia kazi pia iweze kuangazia masuala ya michezo, kwa sababu kuna vijana ambao watatu ambao wanazungumziwa wanafaa kuelekea nchini Portugal kuja kufanya trials pale, ionekane kama wanaweza kusajiliwa na klabu kama hizo. Labda ukimalizia, kauli yako ni gani kwa kaunti ya Isiolo kuhusiana na masuala ambayo ni ya michezo, kaka Gedoza?
Asante. Nikimalizia jambo nzuri, tunapozungumza kuhusu soka pia tusahau kwamba pia Isiolo ndio tunakuza talanta si haba. Na kwanza ningependa kuweza kushukuru vijana kwa kujituma, kwa sababu talanta ipo. Kwa sasa tunavyozungumza, vijana wetu ndio wanashiriki katika kipute cha fainali ya Moses Kuria na wamefika mahali wako final dhidi ya Ruiru tarehe 4 mwezi wa 8, Mungu akiridhia.
Kabisa.
Na hiyo milioni 5 tunaikujia tu. Moses Kuria atayarishe bag vizuri, atayarishe security ili tuweze kubeba hiki kitu na tuende naye nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Ya pili, kuna mchezaji anaitwa Tyron Kariuki, alikuwa amehusishwa katika kikosi cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 katika kikosi cha timu ya wachezaji wasiozidi umri wa 19 Kenya. Tyron Kariuki alicheza dhidi ya mchezaji Abubakar alikuwa anachezea timu ambayo ilikuwa inashiriki Division 1 na kabla ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kujiunga na kikosi cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19. Lakini ninapozungumzia kuhusu Kariuki, Kariuki sasa tunavyozungumza yuko Croatia. Kile ambacho kimempa nafasi alipokuwa amepanda tu na kuweza kupigiwa upato na hizo timu ambazo zimemuita, passport yake ilitengenezwa na dakika chache.
Kabisa.
Kwa hivyo sijui mbona wachezaji wetu kama vile Abubakar, mchezaji kama vile Abdisalam, wale vijana wadogo ambaye wamepigiwa picture na kuweza kutizamiwa na timu ya Ureno ambayo pia iko Portugal kwenda katika majaribio, huenda hii majaribio ikawa ni nafasi yao kuweza kusonga mbele.
Mkenya.
Kwa hivyo mimi naomba serikali ya kaunti ya Isiolo, tuko na wizara ya soka, tuko na CEO ambaye pia ni wa soka Kenya mzima, CEO wa sports Nuhu Ibrahim anatoka hapa, aliwania kiti cha ya useneta akapata nafasi, Rais William Ruto alimpa nafasi.
Kabisa. Mtoka hapa. Senator.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba anafaa kuja kwa grassroots, anasikia vijana wa Isiolo wako na talanta, aje kwa ground asaidie wa vijana. Tuko na Senator Dulo, tuko na governor, tuko na Women Rep Mumina, tuamuke na tuweze kupiga wa vijana boost.
Kabisa.
Hii passport Letterhead pekee ukiandika upeleke tu kwa hiyo ofisi ya immigration, kila kitu inakuwa rahisi.
Ni hivyo
Kwa hivyo tutumie zile nafasi za tuko nazo kama viongozi ku make sure tunasaidia vijana, hizi nafasi zisipotee. Huenda ikawa ndo nafasi yao kuweza kubadilisha maisha yao na kuweza kuanza maisha yao vizuri, kwa sababu wana familia na vijana wadogo wasikate tamaa.
kabisa.
Wale ambao wako chini yao watasema kwamba kama Isiolo wenye walifika nafasi ya kwenda Portugal hawajapata, basi kwa nini sisi tung'ang'ane na soka? Na ukiangalia bila soka vijana ni miadarati. Isiolo tumetajwa na mambo mengi. Kwa hivyo viongozi wa mke ni the best time na time nzuri kabisa ya kuwapa shinikizo wa viongozi wa mke ili wapate kuweza kuleta maisha vijana kuweza kugeuka. Na kina Abubakar, vijana watatu must be in Portugal.
Mazi tunasikia pale kabisa.
Must. Kama viongozi watafanya, basi kama jamii tuamke, kwa sababu vijana ni mandugu zetu, tuone vile tuta support na vijana waweze kufika mahali natakikana kisoka.
Ehe.
Ni hayo tu.
Inakuwa ni mazuri, inakuwa ni vizuri, changamoto ambayo ameweza kuitoa kwa viongozi. Na kwanza najua kwamba wanafuatilia Kamachu TV, tumaini kwamba wameweza kupata ujumbe kikamilifu. Tukimalizia malizia, salamu zako bana, Kamachu TV ni kubwa. Ungependa kusalimu nani kaka, tukimalizia?
Mimi kwa sababu ni soka, ningependa kuweza kusalimia the all fraternity family ya soka Isiolo. Nashukuru sana kwanza shirikisho la soka katika kaunti ya Isiolo wakiongozwa na Bwana Hussein Dima pamoja na kikosi chake Youth Rep Bwana Ali. Salimia sana Siad Bilo ambaye pia ndio vice chair wa FKF hapa Isiolo. Na msalimu sana ndugu yangu Bwana Boni ambaye pia ndio secretary general wa FKF hapa Isiolo. Na nashukuru sana pia wale washikadau wengine wakuu kama vile akina Molu Abdullahi Hassan ambaye anafanya kazi nzuri sana kuweza kuhakikisha kwamba maudhui ya soka inaendelea na injili ya soka inaendelea kuweza kusukumwa na kufika mahali inatakikana. Na Jabir Hassan, coach wa timu ya Isiolo North, kila la kheri vijana wa Isiolo North. Tunarudi mazoezini, tulikuwa tunatarajia kurudi jana, lakini leo tunarudi mazoezi, tumebakisha 2 weeks tuende milioni 5. Kwa hivyo tuamuke, washikadau wote wa soka, timu Isiolo Professionals, timu zote za Isiolo ambazo zinacheza, tunawapongeza sana, muendelee kuweza kusukuma gurudumu ya soka na kuweza kuhusisha vijana wote, vijana wasijihusishe kwa mihadarati, tucheze ball ili maisha yetu iweze kuwa bora zaidi. Nawashukuru sana, nimekuwa mchanganuzi na Kamachu TV, nashukuru kazi nzuri, kongole.
Kabisa. Thank you.
Like ziko, tazidi kutap tap mpaka ifike mahali natakikana.
Wa tap tap bana.
Tuta tap tap mpaka mwisho. Kamachu TV, mambo yote mwisho wa mawazo chini ya mnazi. Namalizia pale kama mchanganuzi wa soka kaunti ya Isiolo Mohagedos. Siku ni nyingine tutapatana na kila la kheri. Asanteni.
Thank you, thank you, thank you. Imekuwa ni mazungumzo ambayo ni matamu tena zaidi. Kamachu TV tunazidi kuhakikisha kwamba unapata taarifa ambazo hujazipata ama kuzisikia mahali kwingineko, msikilizaji. Kwa hivyo zidi kusubscribe ili kuhakikisha kwamba unapata ufahamu wa mambo mengi, na bila kumsahau mpigaji picha wetu ambaye amefanya kazi nzuri ambayo unaipenda na unaienjoy. Azungumzia Hussein Murangiri ambaye anafanya kazi kuntu bana. Tunamvulia kofia baba, tunamwambia azidi kufanya mambo makuu. Imekuwa ni chini ya mnazi na kutakia kila laheri na wacha goma itambe kabisa.